Sema blaza Kiromo na poa au sio?
Unasemaje?
Ndio hivyo bwana blaza Kiromo.
Sikiliza nikwambie, maskani yangu mimi hawezi akaharibu mtu yoyote. Kama ule dogo Ansi kaja kakuharibia, kaja karibu katika maskani yangu. Mdogo wangu ameyatimba, subiri nimfuate. Kuna dogo janja mmoja Shemkawa, mwanangu kishenzi, hilo jambo litakuwa limeisha.
Da, baridi.
Hawezi akaleta dharau michongo kama hii hapo hiyo. Alafu sisi wakulungwa tupo analeta mambo yake ya kiduanzi. Sikiza mdogo wangu, hilo swala wewe niachie mimi, kwa sababu mimi katika kempu zetu, kempu yangu mimi hakuna mtu yoyote ataleta fyoko. Kwa hiyo swala lazima nilifanyie kazi, hawezi akaleta mambo ya kiduanzi.
Kabisa mwenye blaza Kiromo yani bila kuchoka, ni mtoto mdogo tu yule Ansi.
Usijali mdogo wangu, hilo limeisha. Subiri, kuna mwanangu nitamfuata, itaisha chapu tu, mwenye maamuzi ya haraka.
Baridi hapo wenyewe, gudi gudi hapo wenyewe.
Baridi baridi mdogo wangu, bila kuchoka kama vipi.
Baridi.
Ah, bwana Ansi.
Ah, mpoka, mpoka.
Vipi ndugu yangu?
Fresh ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mbona sasa hivi nakupigia simu yako upatikani, shida nini?
Ah, hiyo kwa kuto kunipata huenda ikawezekana labda mtandao. Maana tangu wapandishe hiyo 5G, sisi wengine wa 3G huku 4G wala hatupatikani. Labda mtandao tu ndugu yangu.
Kwa hiyo tatizo ndo hilo.
Eh.
Kama shida mtandao, si usajili ni nyingine tu ndugu yangu.
Ah, tutasajili bwana.
Lini? Siku zinaenda si ujue.
Ah, sawa, niambie ndugu yangu.
Ah, safi tu. Maana nilikuwa natoka zangu nyumbani huku naelekea huku nimepigiwa simu hapa. Si unajua ile michakato yetu.
Eh.
Kwa hiyo nikaona nimekuona hapo naingia cha kama mshale. Nikaona bora nije nikusalimie ndugu yangu. Nikienda nikirudi nitakuja kwako.
Basi sawa, hamna shida.
Mimi naenda huko nategemea nikirudi nikukute ujue.
Ah, wewe utanipigia.
Maana nimekumisi balaa.
Sawa bwana, sasa utanipigia hata na simu na wewe.
Sasa simu hapatikani nitakuona nitakupa.
Napatikana sasa hivi.
Ah, haina shida.
Haya.
Sawa ndugu yangu, mimi naenda bana.
Haya bwana.
Haya.
Eh, halo. Umesema shwa hela mimi nitayachaje hapo sasa hivi? Poa, nakuja mwanangu. Nitayachaje hela hiyo.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Yule dogo kaniletea dharau. Na mimi dharau waga sikipendi.
Yeah.
Tutamkamata.
Ya, mwanangu, kama customer wewe mwanangu, wewe Kiromo. Tulia. Kushughulikia mtoto.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à
AMEYATIMBA na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, AMEYATIMBA hata sijui wai kwa nini mtaani napo kuna amani, balaya ni tafarani, AMEYATIMBA.
Ah, ndugu yangu bwana Ansi. Ah, bwana kwema.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda. Eh, baba. Mbona hea hea kama unaozesha binti wa kike?
Ah, mwanangu wewe acha. Yaani jua linawaka, yaani leo tena nisha mwilini. Inapo nipo kwenye nyakati za kumtafuta bwana Momo, yaani kwake si wiki nzima nasikia yupo. Sasa nikamwangoja kwa ningie mtaani nimsake.
Hapo ndugu yangu ndipo unaponichanganya. Unaponiambia unamtafuta bwana Momo ukizunguka kwenye vichochoro. Umesikia kafungiwa GPRS yule?
Ah, hayo mambo ya kizamani hayo ndugu yangu.
Eh, na kushangaa wewe unaleta ushamba. Labda hapo cha kukushauri. Hey, yani hapo labda nikusaidie kitu kimoja.
Unajua watu siku hizi wanaenda kidigitali. Mtu akiwa na brain confused, alafu akawa anaongea pointless, umeona, anaenda kituo cha polisi. Sasa mimi nakushangaa ndugu yangu, vituo vya polisi vya nini? Mfate watu wanapeleka kesi ya kuku ndugu yangu. Utashindwa hiyo kesi ya 250,000. Nenda polisi bwana wewe ukamshtaki ikishindikana kukulipa.
Basi sawa ndugu yangu. Yaani hapo mwanangu hapo leo umeongea pointi sana. Mimi nitaenda.
Mimi kila siku naongea pwaga pointless.
Yaani hapo sema leo umeongea pointi sana. Mimi hilo swala nitalishughulikia, nitaenda.
Hapa mimi nilikuwa naelekea hivi. Sasa sijajua ulikuwa unaelekea wapi. Au ndio upo katika kumtafuta harakati zako za kumtafuta bwana Momo?
Ndio nipo Momo kwenye njia hizo hizo yani.
Ah, Momo kakufanyia kazi.
Ah, njaa sana mwanangu.
Acha mimi niende na zangu.
Basi poa.
Momo huyo. Momo mtaalamu.
Oya. Oya, vipi? Kama kawaida. Shwari. Au sio? Wala kama kawa mwanangu. Afu hii kitu changu kabisa hiki.
Ah, kabisa.
Umekiona eh? Hizi pigo zangu hizi.
Ah, hiki cha Arusha kabisa.
Mitoko yangu hii mwanangu. Sasa sikia mwanangu, mimi naomba nisizi hapa mwanangu, afu shtua hapo. Shtua mwanangu. Shtua. Kwa hiyo nishtue mwanangu, lete hapa.
Sasa lete kiatu weka hapa kwanza.
Au sio eh? Sasa hivi vitu vyangu hivi.
Kabisa.
Mimi naendaga kambini mwanangu. Mimi napigaga vitu kama hivi. Kambi nzima mimi nanijua.
Ah, masiala.
Nishavuta hadi Marekani pia.
Ah, masiala.
Nishavuta hadi Marekani. Basi wanangu, kuna kijiji kimoja kinaitwa Ichemba kwetu huko. Ichemba. Ah, watu kule unafikiri hii ndo mboga yao.
Mboga hiyo?
Hii Hii mboga yao tunatwanga.
Hiyo? Bwana.
Hii hapa tunatwanga, tunaweka kwenye mboga, tunachanganya na mboga ya majani moja inaitwa nsansa.
Nsansa.
Eh, nsansa.
Nasikia hiyo.
Ah, hii mbona ndo mboga zetu sisi?
Kwa hivyo ndo vitu vyako adimu hivyo.
Yaani nishavutishwa mara kwanza mimi navutishwa hii hapa na jamaa mmoja ananiambia piga hapa, yani ananiambia fanya hivi. Afu toa moshi nje. Afu ananiambia piga hapa. Afu ananiambia sema ndo inapanda sasa.
Ah.
Eh, unaona wanangu? Yaani mimi hapa unaniona mimi? Mimi kama unavyonijua, mimi FBI. Umeona eh? Mi FBI wa Marekani. Yaani katika lile jeshi la Marekani ambalo lilitumwa kwenda kumkamata Osama. Umeona eh? Watu walitumwa kwenda kumkamata Osama. Sasa na mimi nilikuwemo. Nilienda nikamkamata Osama. Ili unasikika tetesi, unasikia kwamba mtano anasema Osama kafa, Osama kafa. Umeisoma eh? Wanasema Osama kafa. Uongo. Ule ni uongo. Osama mimi nikwambie nawaibia siri. Osama yupo getoni kwangu. Getoni kwangu Osama nimemhifadhi mimi getoni kwangu. Saddam Hussein ndo mpishi wake.
Bwana.
Oya wazee, wazee,